Mtazamaji wetu mpendo wa runinga yetu ya Hope Channel Kenya, leo tunamshukuru Mwenyezi Mungu ametupa nafasi tukuletee tena kipindi hiki chetu cha uchambuzi wa Biblia. Wiki iliyopita kwa sababu ambazo hatungeziepuka, tunaomba radhi kwa sababu kipindi hiki hakikuja kwako, lakini Mwenyezi Mungu ametuwezesha na ametupa nafasi tena tuje Ijumaa ya leo. Na kabla tuanze kipindi chetu, ningependa mwalimu wetu Eric Onyancha tufungulie kwa ombi.
Tomina tuombe. Baba Mtakatifu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe na uhimidiwe milele. Asante kwa wema na fadhili ambazo zimetuandama tangia tulipozaliwa hadi makamo haya. Ukweli ni kwamba sisi ni wa dhambi, na hivyo basi hatustahili. Tuomba tusamehe na utuandae kwa ajili ya ujio wako kwa mara ya pili. Wakati umefika ambapo tungependa kulivalia swala hili njuga la elimu na ibada. Basi tuomba kwamba Roho wako Mtakatifu atuongoze katika kweli na iwe ni kweli yote. Bariki mpenzi mtazamaji wa kipindi hichi mahala popote pale alipo, lakini sana pia muandae kwa ajili ya ujio wako kwa mara pili. Walimu wetu waandae ili kwamba wafundishe yaliyo ambayo yanatoka katika maandiko matakatifu. Ni katika jina tukufu tumeomba na hata kuamini.
Amina.
Amen. Amen. Asante mtazamaji, aliyetuletea ombi ni mwalimu wetu Eric Onyancha. Mwalimu, karibu kwenye kipindi.
Nashukuru.
Asante.
Asante.
Pia tunaye mwalimu wetu ambaye najua hamjamwona kwenye hiki kipindi tangia mwaka uliopita, sio? Tulipokuwa kule Kitengela. Mwalimu wetu Wycliffe Sobera ambaye alikuwa kipindi cha Kizungu. Kipindi hiki hiki tu lakini cha Kizungu. Sasa tunamkaribisha katika, tumemwondoa kwa King'eng'e, tumlete kwa Kiswahili. Mwalimu, karibu kwenye kipindi.
Asante mwalimu, watazamaji karibu katika kipindi.
Asante. Mimi ni Peter Sitati ambaye nafikiri nafahamika kwa wengine. Na walimu, nafikiri swala la leo ni ibada katika masomo, sio?
Kweli.
Na tumekuwa tukiangalia, unajua somo letu kuu haswa ni masomo. Na tukiangalia Biblia kuna masomo mengi tunapata. Sasa tena katika hii masomo sasa tunaangalia, je, katika masomo tunaweza pata ibada humo ndani? Ama masomo inatuelekeza vipi katika mazingira ya nini? Ya ibada.
Ya elimu.
Sasa ndo nataka leo kama inawezekana, na najua itawezekana kwa uwezo wa Nyasaye, kwamba myalete mambo haya apate kueleweka ili mtazamaji pia apate kujua na kufahamu neno lililo muhimu ambalo ndilo Mwenyezi Mungu amekusudia.
Amina.
Katika utangulizi, pengine walimu nieleze tu, Mwalimu Sobera, jambo hili la ibada maana yake nini?
Naam. Kweli, shukran mwalimu. Ningependa tu, unajua katika Biblia mara ya kwanza tunapata ibada tumeipata katika kitabu cha Mwanzo 22 pale 4.
22. Aha.
Pale Ibrahimu anapokuwa na mwanawe. Tukisoma pale anasema siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake akapaona mahali pakali mbali. 5, Ibrahimu akawaambia vijana wake, kaeni ninyi hapa pamoja na punda, na mimi na kijana tutakwenda kule tukaabudu na kuwarudia tena. Sasa katika dondoo hili ama katika jambo hili unapata kwamba Ibrahimu alikwenda kufanya nini? Kutoa kafara kwake Mwenyezi Mungu.
Kafara.
Lakini katika mantiki ambayo tuko nayo katika siku za leo ama katika maisha yetu ya baada ya siku baada ya siku, tunaweza sahau tukasema kwamba ibada ni kwenda kanisani.
Ndio.
Hapana, ibada ni maisha yetu tunayoishi siku baada ya siku, tunachokula, tunachonena, tunachofikiria na jinsi ambavyo tunaishi katika maisha yetu, iwe huko ofisini, nyumbani, mahala popote pale ni ibada.
Amina. Ndio. Amina.
Asante.
Mwalimu, kwa kuongezea na pia utuelekeze pia tupate kuelewa, kwa sababu shetani pia akiwa mbinguni alitaka ibada. Na katika kutaka huko ibada ndio shida tuko nazo mpaka leo.
Kweli mwalimu.
Sasa inawezekana sisi pia tukaanguka katika huo mtego. Endelea mwalimu.
Asante mwalimu kwa kuanzia shetani. Unaposoma kitabu kile cha Ufunuo sura yake ni ya 12, kuanzia mstari wake wa 7, unapata kwamba kule mbinguni kulikuwa na vita na vilihusisha makundi mawili, Mikaeli pamoja na malaika zake na shetani pamoja na malaika zake.
Mstari wa 7 ndio. Na malaika zake.
Lakini kabla hajakuwa shetani Kwa mujibu wa kitabu kile cha Isaya inakuwa ni 14 pale 12 inakuambia kwamba alikuwa anaitwa Lucifer.
Ndio.
Mm.
Na ukienda katika Ezekieli inakuwa 28 pale 12 unapata ni kwa namna gani alikuwa ameumbwa, ni kwa namna gani alivyokuwa anapendeza.
Mm.
Kweli.
Hasa kwa sababu ya kupendeza kule kwake mwalimu akataka aabudiwe.
Ndio.
Na unaposoma kitabu kile cha Isaya sura yake ni 42 pale 12 na hata ukasoma 9, nasema kwamba Mungu hawezi kumpatia mtu yeyote nini? Utukufu. Hata vinyago haiwezekani.
42:8 ya Isaya.
Mm.
Asante mwalimu. Kwa hivyo sasa shetani akataka kufanya nini? Kuabudiwa. Kutokana na mafungu hayo tutatambua kwamba anayepaswa kuabudiwa ni nani?
Ni Mungu tu.
Ni Mungu tu.
Na kwa hivyo ni muumbaji na wala sio kiumbe. Lazima tupate kuelewa hilo jambo. Sasa tumeshatambua nani anayepaswa kuabudiwa. Sasa swali ni je, tumwabuduje? Naamini mwalimu alieleza vizuri kwamba unapokula, Wakorintho wa kwanza sura yake ni ya 10 pale nasema kwamba yaani 10:31 nasema kwamba unapokula, unapokunywa, unapotenda jambo lolote.
Ndio. Unapokunywa neno lolote.
Naamini kwamba katika ulimwengu kuna mengi unayotenda.
Mm.
Unasoma, si ndio?
Ndio.
Mungu atukuke katika elimu.
Mm.
Unakula, Mungu atukuke. Unakunywa, Mungu atukuke. Unavalia, Mungu atukuke. Yaani kila jambo unapoimba usitake big amen sana. Mungu afanye nini? Apate
Atukuzwe.
Atukuzwe.
kutukuka. Kwa hivyo ni kwamba unapata kwamba hapo ndipo pia unapaswa kujua kwamba Mungu ndiye anapaswa kuabudiwa. Lakini ibada yetu ni kwamba ni ibada katika elimu.
Ndio. Asante mwalimu, asante kwa kutufunulia ipate kueleweka kwamba ni Mungu tu anastahili ibada, na pia kwa kutuonyesha kwamba unajua jambo hili huwa linasumbua watu kiwango kwamba watu wengi hawajamjua jinsi ya kumwabudu Mungu.
Mm.
Unaona? Sasa ukileta jambo nzima la sasa ama elimu hii ya ibada, kila mtu anafikiria vile anastahili kumwabudu, unaona? Na nafikiri kila mtu pia ako na Mungu wake. Kila mtu ana Mungu wake. Sasa pengine utueleze tu mwalimu, je, watu ambao pengine hawajamjua Mungu wa kweli, je, wao pia huabudu? Na kama wanaabudu, wanaabudu nini?
Asante mwalimu kwa swali lako.
Ili tuelewe jambo hili ibada katika upana wake.
Asante mwalimu. Swali ambalo umepata kuliuliza ni kwamba je, tumeshapata kwamba anayepaswa kuabudiwa ni Mungu. Na hasa katika elimu yetu tena lazima ifike kipindi ambapo hii elimu inajikita katika Mungu ambaye anapaswa kuwa ndio msingi wa ibada. Lakini watu wana miungu wanaofanya nini? Wanaabudu. Mwalimu aliuliza kwamba wale ambao hawajaamini. Mimi sitaki nianzie watu ambao hawajaamini. Hata kuna wale ambao wameamini lakini bado wana miungu ya kufanya nini? Ya kuabudu.
Wakifikiria wanamwabudu Mungu wa kweli.
Wakifikiria wanafanya nini? Wanaabudu Mungu wa kweli.
Wa kweli.
Na hata kama ulivyotangulia kusema ni kwamba karibu kila mtu ana kitu anachokiabudu. Lakini je, kwa mujibu wa maandiko tuendelee kuviabudu hivyo ama tuulize Biblia inafanya nini? Inasema nini? Mwalimu, unaposoma kitabu kile cha Danieli, jambo la kwanza, sura yake ni ya 3 na aya yake ni ya 18.
Ndio.
Hasa hapo ni katika kisa kile ambacho vijana wale wa Kiebrania watatu walikuwa wamefanya nini? Walikuwa wanalazimishwa kufanya nini?
Kuabudu sanamu.
Kuabudu sanamu. Na Biblia inasema kwamba Mungu hawezi kumpatia utukufu nini? Sanamu, wala mtu nani yeyote. Lakini wakalazimishwa katika uwanja wa Dura kwa ajili ya kuabudu nani? Mungu. Lakini kwa mujibu wa maandiko matakatifu, Biblia inatuambia kwamba hawakuabudu. Wakasema kuhusu hili hatupo tayari kukujibu. Kwa lugha ya Kimombo inasema kwamba you're not very careful in answering what your question, kwa lugha ya Kimombo.
Ndio.
Wakasema ili hatujali sana, hata kama tutakufa basi kwanza hata kama ukitutia katika moto pale ni kwamba Mungu tutafanya nini? Atatuokoa. Na hata kama hatatuokoa hatuwezi kufanya nini?
Hatutaabudu sanamu.
Hatuwezi kuabudu sanamu. Jambo la kwanza. Kwa hivyo tunaweza kuwa tunaabudu sanamu. Lakini swali ni je, katika maisha yetu ya sasa, unajua tunaangalia katika Biblia, maisha yetu ya sasa ni sanamu zipi tunazoziabudu?
Ndio. Ambazo tuna
Mwalimu, naamini kwamba ukiona muda wako mwingi
Mwalimu, kabla tuende huko, nikubali nirudi kwa Sobera. Hapo hapo tukiwa Babeli, kabla tukuje sasa.
Mm. Mm.
Hapo hapo tukiwa Babeli tunaona kwamba hawa vijana ambao tunaongea juu yake, mfalme anasema nichagulie.
Mhm.
Alafu anapeana maagizo, anasema ambao hawako hivi, hawako hivi, ambao ni wazuri kwa umbo, nini, wana hekima. Sasa wanapochaguliwa wanakuja, tunakuta kwamba hawa vijana unajua mambo haya yalitokana Na ile sanamu, ndoto ya mfalme ambayo ilitoka hapo mwanzo katika Danieli 2.
Danieli 2.
Sasa akaambiwa kichwa hiki, kichwa cha dhahabu ni wewe mfalme Nebukadneza, kwamba Mungu amekupa milki yote. Alafu sasa Nebukadneza akaangalia akafika akaona hapana, wacha nitengeze sanamu ya nini? Sanamu yote iwe ya dhahabu ili nisiondoke ama nising'atuke katika uongozi.
Te dhahabu.
Kweli.
Sasa jambo kubwa ambalo nataka lieleweke mwalimu, kwamba hawa vijana tunapowaona wakikataa kuabudu sanamu, chanzo cha uamuzi kama huu ni nini?
No. Shukrani mwalimu. Nafikiria swala kubwa sana hilo, manake jambo la kwanza ni kwamba elimu ile ambao vijana hao walipata hawakuipata katika shule hizi za Kibabeli.
Kaldayo.
Walipata elimu kule nyumbani, ambayo sasa elimu hii waliyopata ni elimu ipi? Ni elimu ambayo iliwawezesha kujua kwamba, unajua Zaburi 24:1 na inatuambia kwamba vitu vyote ambavyo tuko navyo katika dunia hii ambavyo vipo ni mali ya Mungu, na wakajua kwamba wao vile vile ni mali ya Mungu.
Ni mali ya Mungu.
Basi kiumbe chochote kitakachotengenezwa, unajua anashangaa kwamba sanamu aliyoitengeneza Nebukadneza haiongei, haijisongeshi, haina uwezo wowote. Kukatokea tokea moto umetokea baina ya sanamu ile na Nebukadneza, nani ambaye anaweza jiokoa kweli?
Si sanamu.
Si sanamu. Sasa elimu ambao walipata, elimu ilikuwa inawasaidia kuweza, unajua nilipokuwa naangalia katika fungu la pili anasema kulikuwa na mawaziri, manaibu, maliwali, makadhani, watunza hazina, mawakili na watu wa wilaya zote.
Wazito.
Hawa watu ni watu ambao walikuwa wamepata elimu ya wapi? Ya kiduniani kule kule Babeli. Lakini elimu waliopata haikuwasaidia wao kuweza kujua kwamba nani ambaye haswa haswa anafaa kuabudiwa. Sasa vijana hawa licha ya kwamba waliishi ndani ya Babeli, lakini Babeli hawakuruhusu Babeli kuingia ndani yao. Na ndiposa vile vile katika maisha yetu ya siku baada ya siku huwa tunapata tunaishi katika dunia hii. Je, huwa tunaruhusu maisha ambayo yanatuzingira kuweza kuingia ndani yetu na tukaweza kuabudu vile vitu ambavyo vinaonekana?
Yaani miili tu ndio ilikuwa Babeli.
Lakini akili zao kila kitu zilikuwa zimekubali ya kwamba ni wao ni wana na binti za mfalme.
Zilikuwa Yerusalemu. Aha. Kuna jambo ambalo mwalimu amesema kabla tu nirudi kwake, ni kwamba hawa vijana wanasema Mungu wetu atatuokoa.
Aha, kweli.
Lakini kuna kitu pia wanasema hata kama hatatuokoa. Sasa ina maana huu Mungu wetu anaweza fanya uamuzi, si hategemei sisi ama hategemei wanadamu ama akili ya mwanadamu.
Mwalimu, hilo ni swala kubwa, manake Mungu anasema kwamba hatutomsaidia sisi kufanya kazi yake. Alipotuumba sisi, Waingereza wanasema hakutuconsult. Ni kuumbe, ni kufanya mrefu mfupi. Yeye alituumba katika, alisema na tumfanye mwanadamu kwa umbo letu.
Kwa umbo letu.
Sasa wengi tumefika wakati ambapo labda tunafikiria kwamba labda Mungu hangejibu hili ombi langu. Unajua kuna watu wanasema Mungu labda, kuna watu wanasema labda ukiomba atakujibu, wanasema atakujibu no, ama atakujibu yes, ama atakujibu wait, lakini sijaliona bado katika Biblia.
No, wait.
Manake Mungu anasema ukiomba kwa imani yeye atajibu. Sasa vijana hawa walikuwa wamekita maisha yao katika Yesu, wakisema kwamba ingawaje yeye hatatuokoa, anajua sisi hatima yetu ni ipi, na hatima ya Mungu kwa kweli hatukawezi kwa
Na yeye mwenyewe asipotuokoa anajua kwa nini hatuokoi.
ndio anasema hatuwezi tukamwomba mkate akatupea nyama.
Sasa mwalimu, ina maana kwamba Mungu kutuokoa ama kutotuokoa haibadilishi, haimbadilishi yeye.
Haimbadilishi yeye.
Aha. Haya mwalimu, siku hizi nazo zama hizi.
Asante mwalimu kwa kutoa maelezo hayo. Ni kwamba zama hizi nazo tuna miungu tunayoiabudu. Unajua watu wengine wanataka kuona ibada ifanyike siku ya Sabato kwa mfano, hususan sisi Waadventista na wale watu wengine ambao watakuwa katika siku ya kwanza ya juma, naomba kutumia hivyo maana Biblia inasema hivyo. Au unapata kwamba sasa tuna vitu tunavyo vipa kipaumbele kuliko kumpatia Mungu kipaumbele. Moja wapo ni ipi? Kutafuta mali. Tupo mbioni, natafuta mali, nataka kumiliki gari, na sio vibaya kumiliki vyote hivyo, lakini unavyovipatia kipaumbele kuliko kumpatia Mungu nafasi, basi huyo anakuwa ni Mungu wako. Pili, Mwalimu, ukiangazia siku hizi hata katika simu zetu za kijanja hizi, kunawezekana ukatambua mtu ametumia simu kwa kipindi kipi, na utaangalia katika application ile utapata kwamba je, amekuwa katika Biblia zaidi ama amekuwa katika Facebook zaidi.
Ndio. Mm. Mm. Mm.
Pia
Mhm.
Mm.
huyo anakuwa ni Mungu wake.
Mm.
Mwalimu, pia kunawezekana tukaabudu mtoto wako, kaabudu mke wako,
Mm. Mm.
Mm.
kaabudu ndugu yako. Mimi katika jamii nayotoka, mtu akienda ugaibuni anakuwa ni mtu wa maana sana.
Mm. Mm.
Sasa endapo hata mtu atakufa katika kijiji, lazima tuulize ushauri kutoka kwake.
Kwa wanaitwa mababu.
Pia anakuwa ni nani? Ni Mungu.
Mm.
Mwalimu, katika Egypt, Misri, na watu walikuwa wanaabudu kwa mfano hata vyura, kulikuwa na mungu wa mvua, kulikuwa na mungu wa jua, kulikuwa na mungu wa mwezi, kulikuwa na mungu wa upendo.
Mm. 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 Wa upendo.
Walikuwa ni miungu wa wote.
Sasa huyo Mungu asipoleta mvua atakuwa vipi?
Hasa sipoleta mvua ndio inakuwa tabu hapo. Walikuwa wanafanya nini? Wanaabudu. Leo inakuwa ni vigumu hasa kuabudu miungu kama hao, ama mfano kwa mfano wa chura ambaye amechongwa.
Mm. Mm.
Inaweza kuwa ni vigumu kumwabudu kwa sasa. Lakini haya mambo mengine ambayo nimeyataja yanakuwa ni rahisi tu, na unapata umefanya nini?
Kweli.
Umesha yaabudu.
Mwalimu Wiki, kwa kujengea maneno ambayo mwalimu anasema, ukisoma katika Marko 7 kuanzia mstari wa kwanza ama kipenda Mathayo 15 kuanzia mstari wa kwanza, Yesu alipoenda kwa nchi ya Wayahudi, sasa shida ikawa ni kwamba wanafunzi wa Yesu walikula mikate pasi na kunawa mikono.
Naam. Naam. Kweli. Mm. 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 Mm.
Sasa wakaletewa shida.
Mm.
Jamaa wakaenda kwa Yesu wakamuuliza, hawa wanafunzi wako wanakiuka mapokeo ya wazee kwa kuwa wanakula bila kunawa mikono.
Mbona? Ah. Mm.
Yesu pia akarudisha akasema, nyinyi mwaijua vizuri sheria ya Mungu, lakini mwaiacha sheria ili mshike mapokeo ya watu.
Mm. Ya wanadamu.
Nafikiri jambo hilo linatuonyesha vipi ama linaingiana vipi katika jambo hili la tuseme kuabudu sanamu katika nini, katika elimu nzima ya ibada.
Mwalimu, unajua walimu wa Mafarisayo wakati ule walikuwa wanafaa kuosha mikono hadi ufike kwenye kiweko huko.
Mpaka huku kama sisi tukiona kuku tunanawa.
Kiwiko kweli.
Unajua kuku lazima ikuwe na heshima, tunanawa mpaka huku.
Sasa nafikiria, unajua ile ilikuwa haikuwa sheria haswa, lakini ilikuwa sheria ya wanadamu, na Mungu anasema kwamba wakamuuliza alipowaambia pale, ningependa kusoma pale, alisema kwamba akawaambia Isaya alitabiri vyema juu yenu ninyi wanafiki, kama ilivyoandikwa, watu hao huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho.
7:7 hapo.
Nafikiri walikuwa wamechukua sheria ya Mungu na kuitumia kwa ajili ya faida yao wao wenyewe iweze kuwasaidia.
Yaliyo mapokeo ya wanadamu.
Unajua katika jamii zetu za Afrika kuna baadhi ya jamii walikuwa wanasema wanawake na watoto hawafai kula vyakula fulani fulani. Hii ilikuwa
Kama hii mondo mgongo ya kuku kuna vile si vizuri.
si vizuri,
Unajua haijasema itafanya nini, lakini si vizuri.
na wote ni wanadamu, haitakuwa na madhara kwao, itakuwa na madhara kwa watu fulani. Mwalimu, ni jambo ambalo ni swala ibuka katika maisha yetu, kwa sababu wanasema kwamba ni dhana potovu, manake walifunza vile vitu ambavyo vitawasaidia wao kuzidi kuwa viongozi katika jamii. Na katika jamii yetu leo hii unawezekana kwamba tumeridi tamaduni za wanadamu, tumejifunza katika shule zetu elimu ambayo tukiona vizuri inakaa kaa kweli, inaweza kuwa ni kama ni kweli, lakini ukiitafuta katika maandiko haipo. Na mara nyingi tumefunza ama wachungaji wahubiri wamefunza vile vile, ni vitu vingi. Ukisikia maneno ya evolution, maneno ya mwanadamu alitokea wapi, uumbaji ulikuwa aje, wengi wamefunza tamaduni za wanadamu.
Ndio.
Wengi wamefunza kuhusu kuzungumza na lugha, wengine wakasema kuhusu kujazwa na Roho Mtakatifu ni nini, lakini ukizingatia so katika neno lake Mwenyezi Mungu haipo.
Na lugha haipo.
Kwa hivyo basi ile elimu ambayo tunaipata katika dunia hii yapaswa kwamba imejikita katika neno lake Mwenyezi Mungu. Kama sivyo basi lazima tufanye nini? Tuichunguze na tuiangalie ndani ya Biblia.
Mwalimu, hii elimu tunawezaje kuwafunza watoto wetu?
Asante mwalimu kwa hilo swali, na ningependa kujenga mahali alipoachia kwamba lazima hata kama tukipata elimu katika ulimwengu lazima tuipime katika ukweli wa kitambo.
Mm.
Ukweli wa kitambo, neno hili lilikuwepo, lipo na litafanya nini? Litakuwepo. Ikiwa haijakidhi vigezo, Basi hatupaswi kufanya nini?
Ndio.
Kuendelea nao. Lakini sasa swali umeuliza ni je, tufundishaje ukweli kwa watoto wetu?
Mm.
Itabidi tumeenda moja kwa moja katika kitabu kile cha Zaburi sura yake ni ya 78 na aya yake ni ya kwanza na kuendelea pale.
Mhm. Mm. Mhm.
Kunaweza kuwa tusisome yote, lakini unapata kwamba kuna Zaburi nyingi zimeandikwa.
Mm. Mhm.
Unaposoma kitabu kile cha Kolosai naamini inakuwa 3 na aya yake ni ya 16, Biblia inasema kwamba na neno la Mwenyezi Mungu lijae ndani yenu tena kwa wingi,
Mm. Mm.
Kwa wingi.
mkifundishana kwa zaburi na nyimbo.
Na kuwa.
Hasa njia moja ambapo hii elimu wana wa Israeli walipokuwa wanafundisha watoto wao ni kwa zaburi, jambo la kwanza.
Mm.
Lakini tunaweza kuuliza, je, hasa zaburi ni nini hasa kwa mujibu wa maandiko matakatifu?
Mm. Mm.
Zaburi ilikuwa ni mashairi, Zaburi ilikuwa ni maneno fulani ambayo yanajihusisha na Mungu.
Kweli. Mm.
Zaburi ilikuwa ni nini? Ni nyimbo. Kwa hivyo na wao wakajikita kwa namna gani?
Ndio.
Kwa kufundisha watu wao kuhusu watoto wao kuhusu elimu ya kweli ambao kupitia kwa njia ya Zaburi.
Mm.
Na mambo mtu anaweza dhania kwamba yameanzia Zaburi.
Mm.
Hapana.
Mm.
Unaposoma Kumbukumbu la Torati 11, 18 waliambia kwamba wafundishe watoto wao.
Ndio. Mm.
Ilikuwa ni urithi.
Mm.
Urithi.
Hasa walikuwa wanapaswa kufundisha nini? Kuhusu kumshukuru Mungu.
Mm.
Walipaswa kufundisha nini? Kwamba sisi ni wapitaji.
Mhm. Mm.
Walipaswa kufundisha nini? Kuhusu kulilia dhambi zao na kupata toba. Daudi ni mmoja wao yale amefanya mambo mazuri.
Mm.
Walipaswa kufanya nini? Hayo yote walipaswa kuelekezwa.
Ndio.
Lakini wazazi walikuwa na jukumu kubwa.
Mm.
Tunaishi katika kipindi ambacho mzee yupo mbioni tu kwa kutafuta pesa, na anaomba kwamba na yeye ashughulike sana katika kufundisha nani?
Mm. Watoto.
Watoto wao.
Mama anatafuta masters.
Ili mama na yeye anatafuta masters, hapana. Na yeye awe ni mwalimu wa kwanza kama Roho Nabii anavyotuambia Adventist Home, awe ni mwalimu wa kwanza katika nyumbani. Sasa wafundishe nini wazazi? Wafundishe kuhusu amri za Mwenyezi Mungu. Wafundishe kwamba sisi ni wapitaji na sivyo pekee. Na mambo yafundishwe kuhusu neno la nani? La Mwenyezi Mungu. Wafundishwe kuhusu upendo wa nani? Wa Mungu. Wafundishwe kuhusu kumtumainia nani? Mungu. Na mambo yote yapo katika Zaburi 78 pale ukiteremka 1 mpaka pale 7 utapata mambo.
Ala. Walimu, nafikiri muda wetu nafikiri una, lakini najua unataka kuongeza kitu mwalimu.
Kwa nataka kuongeza kitu kidogo tu hapo pale pale mwalimu alipoachia kwamba jinsi ilivyo katika familia ndivyo vile vile ilivyo katika jamii.
Mm. Mhm.
Yale mambo ambayo watoto wanajifunza ama sisi haswa tunajifunza kutoka familia ndio ambayo tunaishi nayo katika jamii. Basi familia ikiwa imeharibika ama mafunzo hayajajikita sana katika neno lake Mwenyezi Mungu, basi hatutalaumu jamii na kusema kwamba jamii yetu imekuwa na shida, kwa sababu hatukufanya homework yetu pale nyumbani na kuweza kufunza yale ambayo yanafaa.
Mm. Mm.
Amen.
Naam.
Asante. Walimu, tunataka kwenda mapumziko na mtazamaji, nafikiri imepata kueleweka kwamba jambo hili nzima la ibada katika elimu lazima lipate kueleweka katika mazingira yetu ya ibada, kwa kuwa Mwenyezi Mungu si kama Mungu yule. Unajua watu wale walikuwa wanaabudu zamani miungu, walikuwa kuna miungu ya mvua, miungu ya upendo, miungu ya nini yote ile, lakini kuna wakati mvua hukosekana. Sasa kama mvua imekosekana, basi huyo Mungu wa mvua utamchukua kuwa Mungu kweli? Ndio maana Mungu wetu ana uamuzi wake, sisi hatuwezi mlazimishia yeye amue vile. Na unajua kama hawezi kuwa na uamuzi wa kufanya kitu, basi si Mungu. Sasa ule Mungu ambaye unaabudu wewe, je, angalia uwezo wake ni upi? Ama ni Mungu wa kubebwa kutoka nyumba moja mpaka nyingine? Hawezi tembea, hajiwezi, sasa atakuwa Mungu vipi? Ndio maana Mungu wetu anapita mipaka yote, ndio maana tunamuita Mungu. Tunaenda mapumziko, lakini usiende mbali, tutarudi na kipindi hiki kitaendelea. Mungu akubariki. Mtazamaji, karibu tena kwa runinga yetu ya Hope Channel Kenya, tukikuletea kipindi cha uchambuzi wa Biblia. Na leo hii tunaongea ama tunanena, kama haukuwa awamu ya kwanza, tunanena juu ya swala nzima la ibada katika mazingira ya elimu. Na vile tumesema si elimu tu ya duniani, ni elimu ya kimbingu ambayo inapatikana katika maandiko. Sasa katika swala hili walimu, tumetueleza juu ya familia. Lakini walimu hamjanieleza, je, hawa watoto kama tunawafunza hii elimu ya mbinguni ama hii ibada ambayo inatoka juu, Tunawafunza vipi? Ni njia gani ambazo watoto wanaweza funzwa? Tukiangalia, unajua katika himaya ya wana wa Israeli kuna njia na mbinu ambazo walikuwa wanatumia. Mwalimu, nafikiri unaweza kutuelekeza.
Shukran mwalimu. Unajua elimu ya siku hizi wanasema mtihani haileti, mtihani hautaini kuelewa, unataini, unasema memory, unataini kama mtu aliweza kuyashika yale ambayo alifunzwa ndiposa aweze kuyaandika katika daftari.
Ndio.
Lakini katika jamii ya Wayahudi walifunza katika njia ambazo watoto walipenda.
Ndio.
Kulikuwa na nyimbo, kulikuwa na mashairi, kulikuwa na kukariri, kulikuwa na kuingia katika shule ya walimu wale marabii.
Ndio.
Mafunzo yao yalikuwa ni mafunzo ya kufana, mafunzo ambayo unajua shuleni siku hizi ni kitabu na kusoma, kuandika na kufanya hisabati na kufanya ma homework. Lakini katika maisha hao waliwafunza watoto wao, kama hutoweza kuimba basi katika shairi utapatikana.
Ndio.
Kama hutapatikana katika shairi basi labda katika kukariri ama kuyakariri mafungu hayo utapatikana. Ndiposa unapata kitabu cha Zaburi walikuwa ni kimegawanywa katika sehemu tofauti tofauti. Kulikuwa na zaburi nyingi sana, kulikuwa na nyimbo za kushukuru Mungu, kusifu, kukumbuka mahali ambapo tulipotoka, jinsi ambavyo mwalimu alisema, kuomba msamaha katika njia tofauti tofauti. Lakini katika maisha yetu katika wakati huu tumefanya elimu katika shule kuona kwamba wanafunzi wanajiona ni kama ni punishment.
Kama adhabu.
Sababu mtoto asipo, unajua ni mara nyingi tumesikia katika taarifa, mzazi alikuwa anamfunza mtoto kitu fulani, mtoto akaelewa, akaamua ni vizuri akuja na nini, akamwadhibu kwa kiboko manake hajaelewa.
Unaona nini?
Lakini elimu ya mbinguni si ya kuadhibu, ni inaleta furaha na raha, mwanafunzi anakubali, anapenda.
Ndio. Mwalimu, kusudi lao kuwafunza watoto hawa lilikuwa nini? Ama ile inaitwa end goal.
Asante mwalimu. Jambo la kwanza tumeshaeleza walikuwa paswa mtegemea Mungu zaidi, lakini mbali na hapo ilipaswa kwamba hii elimu isiwe tu ni watoto wako wanaishia pale, wengine waipate, vitukuu waipate, vilembwe na hata vilembekeza wafanye nini, waipate.
Ndio. Napata.
Wanapata nini? Kwamba Mungu anapaswa kuabudiwa, Mungu anapaswa kushukuriwa, kuna hukumu na hata Mungu ni wa kusaidia. Hivyo walipaswa, ndio ilikuwa lengo kwamba hii elimu ilikuwa ni kama urithi mwalimu.
Na Mungu alikusudia wao. Unajua pia aliweka mataifa kando yao.
Ya.
Sijui elimu kama ilikuwa na manufaa kwa mataifa ambayo ilikuwa na wazingira.
Asante mwalimu kwa kulichimbua hilo. Ni kwamba pia ilipaswa elimu ipate kuvutia mataifa yaliyokuwa yanawazunguka.
Hapo sasa.
Kwa hivyo kwa namna hiyo walikuwa wanahubiri kwa mataifa yaliyofanya nini, yaliyowazunguka mwalimu.
Ndio.
Na mambo mwalimu, na tu moja ni kwamba na mambo yaliyokuwa yanaitwa the dark things, hidden things. Yale mambo ni kwamba ilikuwa ni mambo ya fiche, na sio hivyo tu fiche pekee, yalikuwa ni mambo ya umuhimu ambao lazima kizazi na kizazi kijacho kilipaswa kujua.
Fiche. Aha. Mwalimu Sabera, katika jambo hilo hilo tu la haya mambo ambayo, je, sisi leo tunawezaje wavuta wale ambao hawakujua ukweli?
Naam.
Ni vipi ibada yetu inaweza wavuta wale walio nje waje katika zizi?
Kweli mwalimu, nafurahia mwalimu alivyosema. Unajua tumesema kwamba wao siku hizi urithi ni shamba ama mahali, lakini katika Wayahudi urithi ilikuwa haswa haswa neno lake Mwenyezi Mungu ili waweze kufunza. Na mwalimu umeniuliza kwamba ni
Njia gani tunaweza kwa leo sasa zama hizi tunaweza wavuta watu vipi?
unajua Biblia inatuambia kwamba na taa yetu iweze kung'aa.
Mathayo 5.
Alafu watu wanapotuangalia, watu wasitusifu sisi, wamsifu nani? Mungu. Alafu anasema Mungu wenu aliye juu. Mwalimu, inawezekana kwamba tunapohubiri na tunapoishi katika maisha yetu, inawezekana kwamba tuko na Biblia na neno hili, lakini jirani yetu hata hajaijua kwamba sisi huwa tunaenda kanisani. Maanake tumechukua injili hii tukaiweka ikakuwa personal, ni yetu bwana.
Yetu, yetu.
Tunatembea na, ndiposa wanasema unatembea na Biblia karibu na roho, kwa sababu hii Biblia ni hey, Wanasema umeibinafsisha jinsi ambavyo mwalimu alisema.
Sisha.
Mm.
Mwalimu, labda tukiangalia ile dondoo ya mwanamke Msamaria pale kitabu cha Yohana 4, ni dondoo ambayo itatufunza mengi sana.
Ndio. Mm, mm, mm.
Kwanza, Yesu anapokutana na huyu mwanamke anapita katika mji wa Samaria.
Mm.
Mwanamke huyu lakini anasema kwamba kisima hiki ni cha Yakobo. Kwa hivyo wote walikuwa babu yao ni nani?
Ndio.
Baba yetu ni Yakobo.
Yakobo.
Yaani sisi ni wamoja, lakini kisima hiki sote twachota maji katika kisima hiki.
Mm.
Lakini haya maji yale yale badala ya kutuunganisha ndio hayo hayo yanafanya nini? Yanatutenganisha.
Ndio.
Na katika maisha yetu inawezekana kwamba katika makanisa yetu tunaenda tunaabudu katika kanisa moja, tuko katika mahala moja, lakini kile ambacho kinafaa kutuunganisha kinafanya nini?
Mm.
Kinatutenganisha. Nikirudi katika swala lako mwalimu, ya kwamba njia rahisi na kweli ya kuweza kuangazia wenzetu injili hii ni kuishi jinsi ambavyo nini Biblia hii inavyotuarifu.
Mhm.
Manake majirani wale wana wa Israeli walipokuwa wanaangalia jinsi ambavyo Mungu wao anavyowaongoza, kweli walikubali na kusema kwamba huu ni Mungu. Labda baadaye tutaangalia pale katika mlima wa Karmeli kipi ambacho kilitokea ndio tuweze kujua.
Mm. Mm. Wow. Mwalimu, katika swala hilo ambalo mwalimu amegusia la mwanamke Msamaria. Kumbuka kwamba Wasamaria ni Waisraeli. Ni familia moja tu na Wayahudi ni familia moja. Lakini ilifika mahali ambapo wakati unajua yale makabila 10 waliambiwa sasa twendeni mtusaidie tujenge tena hekalu.
Kweli.
Wakasema hapana. Na wakajenga hekalu lao pale Gerizimu, ikaleta shida. Baadaye pia walipoenda kujenga tena hawakushiriki. Sasa kutokea faraka na uhasama kati yao wawili, ikawa kikombe cha Myahudi Msamaria hawezi kukinywea. Sasa unajua maajabu sana, ni kama unajua ni chuki ambayo haiwezi hesabika. Waacha hii chuki ya sijui ya siasa ya Kenya ile, tunachukiana tu miezi 5 alafu tuko sawa baada ya hiyo. Hii ilikuwa ya muda mrefu. Lakini point kubwa ni hii kwamba Yesu alipokutanika na huyu mwanamke katika kisima cha Yakobo, anamuomba maji, mama anasema wewe mwanzo huna kikombe cha kuteka. Lakini pakubwa ni hii, mwanamke akasema unajua sisi tunaabudu Mungu ambaye yuko katika mlima huu. Unaona, ile Waislamu wanaita kibla. Yaani lazima tuangalie mahali fulani.
Tuangalie mahala fulani.
Yeah.
Ndipo Yesu akamwambia ule Mungu mnayemwabudu nyinyi hamjui. Sisi Wayahudi tunamwabudu Mungu anayejua. Alafu akasema sasa, akatoa neno ambalo nafikiri ndio nachumulia kufikia pale kwamba imefika wakati ambao ama imetupasa sisi kumwabudu Mungu katika roho na kweli.
Na kweli.
Sasa point ambayo nataka utupigie msasa ni hii. Je, kuabudu katika roho maana yake nini?
Asante mwalimu. Kuabudu katika roho na kweli maana yake ni nini? Asante.
Nataka ujikite kwa kuabudu katika roho.
Kwa roho sasa.
Roho.
Sije nikaenda mbali. Kabla sijajikita katika kuabudu katika roho, kwa namna nyingine naweza kufundisha watoto mpaka siku hizi mwalimu alipokuwa anaendelea, nijenge tu hoja kutoka pale pia ni kwamba hata kupitia uimbaji.
Sauti yako mwalimu sijui kama ni ndogo ama ni mzito, sijui tuiweke wapi.
Asante mwalimu.
Unaweza inua kidogo tu. Mtazamaji asije watu wanaangaliana, atavunja mic huyu jamaa.
Nasema kwamba asante mwalimu. Ni kwamba pia kwa kipindi hichi tunaweza kufundisha watoto wetu hata kwa njia ya michoro.
Ndio.
Nakumbuka Nabii Yoeli anasema kwamba mchore ile njozi ipate kueleweka kwa
Hata Habakuki.
Habakuki. Asante mwalimu kwa kunisaidia, ipate kueleweka na inyweke kama maji. Michoro ni sahihi kabisa kufundisha watoto wetu.
Kweli.
Jambo jingine mwalimu ni nyimbo, watoto wafundishwe, na hata leo hii bado kukariri hakujapitwa na wakati. Wapaswe kujua kama wale mnakumbuka wakati ule wa the Dark Ages, watu wa Mungu walikuwa wanashika sana maandiko. Kwa hivyo pia watoto wetu hawajapitwa na wakati wa kufanya nini?
Kweli.
Kwa kufundishwa. Na vile vile mwalimu, kipindi imefika ambapo tumekumbatia teknolojia, watoto wafundishwe, tufanye projection.
Jinsi ya kutumia teknolojia.
Asante, teknolojia. Mtoto atafanya nini? Atapata kuelewa. Ndio watoto wetu hatuwezi kuwanyima simu, lakini sasa jua hata Biblia inafanya nini? Inapatikana wapi? Hasa tupo katika kuabudu Mungu katika roho Inamaanisha nini? Kwanza lazima tuanzie kitabu kile cha Yohana.
Ndio.
Yesu akawaambia wanafunzi kwake, imenipasa kuondoka, maana nisipoondoka hamtapata yule nani?
Kuondoka.
Msaidizi.
Hiyo ni Yohana 16 mstari wa 7.
Asante mwalimu. Akawaambia hivyo. Na basi huyo atakapokuja atawafundisha na atawatia katika kweli, na sio kweli tu, ni kweli yote.
Kweli. Kweli yote.
Na mwalimu, kweli tunapochunguza maandiko unapata ni kitabu kile cha Yohana bado 17:17, watakasa katika kweli na nako ndio nini? Ndio kweli.
Ndilo kweli.
Lakini swali lilikuwa ni je, unapoambia mtu aabudu Mungu katika roho, maanake ni nini?
Karoho.
Lazima kwanza tupate kwamba huu roho ametokana nani? Na Mungu. Na Mungu ni wa namna gani? Ni wa upendo. Basi ibada mtakaofanya lazima ielekeze watu katika kwa Mungu. Mungu ambaye ni mwenye nini? Ni mwenye upendo. Ndio maana ya ibada ambayo ni ya roho. Jambo la kwanza hilo. Lakini pili mwalimu, ni kwamba kwa lugha ya Kimombo, sitaki nitaje kwa lugha ya Kimombo, lakini kwamba mwalimu, lazima ifike kipindi ambapo tunamuomba huyu roho. Najua tunauliza sasa, umetuambia roho sawa, tutampataje? Najua Mungu naye apatiani roho hivi hivi, anapatiana kwa mujibu wa mahitaji, kadiri ya nini? Ya mahitaji. Kwa hivyo anapatiana. Unaposoma tena kitabu kile cha Zekaria sura yake ni ya 10 na aya yake ni ya kwanza, Biblia inasema kwamba tumuombe nini? Roho.
Roho.
Kwa hivyo roho anaposema kwamba ibada ni hii, tunapaswa kuenenda na hiyo. Unajuaje kwamba unaabudu katika roho? Ni kwamba lazima ibada yako ikuelekeze kwa Mungu ambaye ni Mungu mwenye upendo. Ikiwa uelekezwi pale, basi ina maana kwamba uabudu katika roho.
Mwalimu Sobera, nafikiri kwa kujengea msingi huo tumepata kwa tunapaswa kumwabudu Mungu kwa roho.
Naam.
Nitajuaje mimi namwabudu Mungu kwa roho?
Utajuaje mimi namwabudu Mungu katika roho?
Ama nitajuaje ibada yangu kweli namwabudu kwa roho?
Inakubalika. Unajua tunakumbuka pale Sauli wakati mmoja alipotumwa na Mungu akaambiwa uende ufanye hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini alipofika kule akaona kweli ni kama Mungu, nikifanya hili vile vile linaweza kuwa linakubalika machoni pa Mungu. Akafanya kinyume na jinsi ambavyo Mungu alimwambia. Na aliporudi basi ndiposa pale anaambiwa kwamba kufanya nini? Kutii ni bora kuliko kufanya nini?
Kuponya.
Kutoa kafara.
Kafara.
Basi ibada inayokubalika na iliyo kweli ni kutii. Kutii neno lake Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Na pale pale tunarudi, si mapokezi ya wanadamu, basi ni kutii neno lake Mwenyezi Mungu. Anasema pale neno lake Mwenyezi Mungu katika kitabu cha Yohana 8:32 ya kwamba tutajua na tutaifahamu kweli, nayo kweli itatufanya nini? Itatuweka huru. Kweli hii ni nani? Ni Yesu. Yesu ni kweli, neno lake ni kweli. Na basi tunapoitazamia na kuingia katika neno hili tutaweza kufahamu hii kweli. Mwanamke yule alikuwa anafahamu neno, lakini hakuwa anafahamu neno lililo kweli. Alikuwa anafahamu mapokezi ya wanadamu. Inawezekana kwamba katika maisha yetu tukaweza kupata kwamba tunafunza ama tumeheshimu tamaduni za wanadamu na tukazipokelea kwamba hizo ndizo kweli. Hapana. Roho Mtakatifu hawezi kutuongoza ili tuweze kuabudu kwa njia ambayo si kweli. Atatuongoza sisi katika kweli yote ambayo ndilo neno lake Mwenyezi Mungu.
Yote. Aha. Sasa mwalimu, najua aliye katika mwili hawezi kumpendeza Mungu.
Kweli kweli.
Maana najua huu mwili ulaaniwa. Ndio unajua Adamu hakulaaniwa roho ama alikulaaniwa ile pumzi ambayo ilitoka kwa Mungu. Aliambiwa kwa sababu umeisikia sauti ya mke wako na ukala kwa tunda ambalo niliamuru kwamba usile, ardhi imelaaniwa ama imelaaniwa ardhi kwa sababu yako. Sasa unajua yeye alitengenezwa mwili wake ni ardhi. Sasa kumbe huu mwili ukalaaniwa, ndio maana hauwezi enda mbinguni, lazima ubadilishwe. Sasa ndio tunasema kwamba sasa yule basi afanyaye vitu katika hali na mazingira ya kimwili hawezi kumpendeza Mungu.
Hawezi kumpendeza Mungu.
Lazima umpokee Roho. Na unajua tulisoma kwamba Yohana 14:15 inasema mkinipenda mtazishika amri zangu nami nitawapa msaidizi.
Tazishika.
Sasa mwalimu, je, na kuabudu katika tumesema katika kweli maana yake nini?
Katika kweli mwalimu, tuliposoma pale 8:32 tumesema kwamba ni kinyume cha kweli ni uongo, na hautabainisha uongo kama hautajua kweli. Basi kweli Ni neno lake Mwenyezi Mungu. Mara nyingi katika maisha yetu tumejikita na elimu ambayo si kweli, na
Ama tumechukua elimu hii ya kweli tukaipinda.
unajua wanasema deception ni kukuwa na 1% uongo alafu 99 ambayo ni kweli, basi hiyo 100 ni yote nini?
Ya uongo. Ni ukweli.
Ni uongo.
Uongo.
Basi tunapochukua mambo kadha wa kadha, unajua katika Biblia kuna watu wanasema Daudi alikatika hadi nguo zikararuka, lakini ukitafuta fungu hilo katika Biblia hino hautalipata.
Kaanguka.
Basi ni vyema tuweze kujua kwamba kweli ni kuishi na kujua jinsi ambavyo Biblia inavyosema, na yale ambayo tunaishi na kuyasema, tutakapoyachunguza katika Biblia tutayapata kweli. Kuna wengi ambao wanafunza mambo mengi kuhusu roho na kuzungumza katika roho, lakini kweli ile basi ya kwamba unajua mwalimu, ibada ni kuishi, si kwenda kanisani.
Ndio.
Sasa na kweli ni Biblia, si kusema. Sasa kweli hii unajua katika kitabu cha, tunapofika katika kitabu cha Ufunuo, tunapata kwamba kweli hii inafunuliwa ama ibada inafunuliwa. Nilikuwa naangalia kutafuta jina worship katika Biblia yangu ya Kizungu, naona ni kama inatajwa kama mara 20 na kitu pale katika kitabu cha Ufunuo wa Yesu.
Ufunuo peke yake.
Ufunuo wa Yesu aliyempea malaika ili ampe Yohana, kwamba inawezekana tukaabudu worship in vain.
Aliyompea malaika, aliyompea Yohana. Ndio.
Labda hilo ndio swali
Inawezekana.
Kuabudu bure. Mwalimu, mwisho tu pengine kwa muda mfupi tuelekeze, kuna uzuri wa utakatifu katika swali hili lote la ibada.
Asante mwalimu. Nitajibu kwa kwanza kunawezekana tukaabudu bure.
Lakini kwa muda mfupi mwalimu.
Muda mfupi zaidi ni kwamba kunawezekana tukaabudu bure.
bure.
Isaya alisema hivyo, kitabu kile cha Isaya 29:13.
15.
Inawezekanaje? Mapokeo ya wanadamu. Hilo limeshamalizika. Sasa tupo katika the beauty of holiness, ama kwa uzuri wa kufanya nini? Wa kuabudu. Hapa tungependa kusoma kitabu kile, hatuna wakati, lakini naweza kusoma kitabu kile kwa wakati wako. Kitabu cha Mambo ya Nyakati sura yake ya 16 na aya yake ni ya 36. Kimsingi tunapolipata pajamu ni kwamba wana wa Israeli, yaani wa Filisti, walikuwa wamechukua sanduku la agano.
Kweli.
Na baada ya kuchukua sanduku la agano, kipi kilichofuatia ni kwamba Wanaisraeli wakataka kurudisha sanduku lao la nini? La agano. Na linapoletwa pale kwa mujibu wa maandiko, naambiwa kwamba likawekwa katika nyumba ya Abinadab. Na linapowekwa katika nyumba ya Abinadab, alikuwa na watoto. Mmoja anaitwa nani? Uza. Sasa jambo la kusikitisha ni kwamba Uza akawapatia watu maelekezo kipi cha kufanya, badala watu wa Mwenyezi Mungu kuuliza Mungu kipi tufanye. Kwa namna hiyo basi ni kwamba wakapotoka, wakaenda tenge na mapenzi ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Nasi naamini mwalimu, katika ibada zetu kuna uwezekano ni elder amesema, ni mchungaji amesema, ni mzee wa kanisa amesema, ni mama amesema. Unaelewa? Lakini lazima tuulize Mungu anafanya nini, anasema nini.
Kweli.
Na sasa tukumbuka tupo katika uzuri wa ibada. Wana wa Israeli walikuwa ni watu wa pekee. Walikuwa ni watu wale wa nani? Wa Mungu.
Wa Mungu.
Kuna namna walivyokuwa wanaendesha nini? Ibada.
Ibada.
Hii ibada ilikuwa inaendeshwaje kiasi kwamba unaona kwamba ni ibada ya kipekee? Unaposoma unatambua kwamba swala zima ama msingi wa ibada yao ilikuwa ni kwamba Kristo pamoja na mpango mzima wa ukombozi lazima ungetukuka katika swala zima la nini? La ibada. Kwa hivyo tunaposoma hicho kitabu cha Wako Chronicles tunapata kwamba lazima walipaswa kumtambua mahala walipotoka, sivyo pekee watambue agano la Ibrahim, na vile vile waangalie tena ni kwa namna gani wangehubiria mataifa. Unaposoma hicho kitabu chote, na vile vile wangetoa sacrifices kwa lugha ya Kimombo tunayoita ni dhabihu. Walipaswa kufanya nini? Kutoa. Na bado tena watambue utukufu wa nani? Wa Mwenyezi Mungu. Mtu anayeuliza kwamba uzuri wa ibada ulikuwa unamaanisha nini?
Aha.
Ni namna wana wa Israeli walipokuwa wanaabudu kwa mjibu wa mapenzi ya Mwenyezi Mungu.
Sekunde 30 mwalimu.
Naam.
Hapa tunaona tunaposoma katika Mambo ya Nyakati 16, Daudi alicheza, alimchezea Mungu, si yeye tu, najua kwa watu wengine pia walicheza.
Kweli.
Lakini siku hizi tukijaribu kutingika kidogo mnatuletea shida mbaya sana. Sisi kama wazee wa kanisa.
Mwalimu, nafikiria jambo hilo liko dhahiri katika Biblia ya kwamba kuna vitu ambavyo vilikuwa kunafaa kufanyika katika ndani ya hekalu na mambo ambayo yalikuwa yanafaa kufanyika nje ya hekalu.
Nje.
Basi Biblia imetuambia kwamba katika hekalu kulikuwa na yale ambayo yangefuatwa. Na katika, unajua neno lake Mwenyezi Mungu halitafuata maagizo yetu ama wanasema maoni yetu. Jinsi ambavyo ilivyoandikwa ndivyo ambavyo itakuwa. Basi mwalimu, neno ndilo litaongoza katika kweli. Maanake hata kama itakuwa maoni yetu ni mazuri sana na si kweli, tusiyafuate.
Asante walimu, ninashukuru. Mtazamaji, nafikiri mpata kueleweka kwamba hawa wana wa Israeli walipokuwa wanafanya ibada zao kulikuwa na swala nzima la uinjilisti ndani yake, kwamba ibada zao zilikuwa pia zinavutia, zina ibada ambayo ukiangalia hata wewe unataka kushiriki. Najua kuna watu, kuna kama sasa sera za watoto ambayo tunakuta watoto wanapiga gwaride kama jeshi, na unakuta kwamba watoto wengine wamevutwa sana na mambo kama hayo.
Gwaride.
Unajua kuna mtu anasema ati hii inasaidia nini? Unajua watu wengine akili yao finyu, hawaelewi vitu ambavyo vinawavutia watu, ambavyo vinafanya watoto wengine wanakuja wanajiunga, halafu hao watoto ndio wataleta wazazi wao. Kuna mambo mengi tu tunaweza kufanya katika ibada zetu na tuwavutie wengi wakamjue Kristo. Sasa mtazamaji, imekupasa wewe usome zaidi ili umuelewe Mungu zaidi, ili upate kufahamu, je, Mungu wangu naweza kumwabudu vipi? Na tukimpata Mwenyezi Mungu ama tukimpata katika mazingira hayo, Roho Mtakatifu atashuka mwetu na atatusaidia na kutuisha na kutuonyesha njia, na tutakuwa miche ambayo itamea iwe miti mikubwa, na mwishowe watu wengi watakaa chini kwa kivuli chako. Na tunaamini kwamba mambo walimu walioyasema yatasaidia sana. Wewe pia endelea kufanya study yako, utapata makuu na mazuri zaidi. Sisi hatuna la ziada, lakini kabla tuondoke, tungependa kuambia kwamba asubuhi tutakuwa pia na kipindi hiki ambacho kitakufikia kwenu, kitakufikia moja kwa moja. Ukipenda pia mtazamaji, unaweza enda hck.co.ke. Narudia hck.co.ke, alafu nenda pale watch, utakuta kipindi hiki kinaonyeshwa na kinaonyeshwa moja kwa moja. Pia kuna watu huuliza Twitter handle na nini, mambo haya yote ukitutafuta utatupata. Facebook pia tuko kila mahali utatupata. Na tunajua kwamba vipindi vyetu vina mibaraka na vipindi vyetu kusudi lake vimetengenezwa kusudi tu kuangua roho za watu. Mwalimu Wycliffe, nafikiri utatufungia kwa ombi.
Naam, tuamini tuombe. Muumba vyote vilivyomo duniani, baharini, tunalisifu na kulitukuza jina lako kwa kuwa wewe ni Mungu. Umetupenda ukatufikisha wakati mwingine kama huu ambapo tumeliangalia, kulidurusu na kulichunguza neno lako, na tumepata kwamba neno lako ndilo kweli. Tuongoze katika ibada yetu, katika elimu ya dunia hii ambayo tunaipata, ili tuweze kuelekeza kwanza macho yetu, akili zetu, fikara zetu na mambo yote katika kukuabudu katika roho na kweli. Tuongoze mahala ambapo kama kunalo tumenena kinyume na mapenzi yako, lisiwe la kuwa katika maisha, bali yale ambayo yanafaa machoni pako ndiyo tuweze kuyafuatilia. Neno lako litukuzwe katika maisha yetu, tuweze kulitii na kulifuatilia. Mbariki mtazamaji kila ambapo anapolitazamia na kulidurusu na kulichunguza neno lako, aweze kupata mwamko mpya katika maisha yake, kwa sababu neno hili ndilo litatuongoza katika kweli yote. Tuongoze sasa hadi milele. Mbariki kila mmoja wetu, wale ambao wajihisi vyema tunawatakia afueni ya haraka. Sasa hadi milele, katika maisha, katika familia na katika hata vile vile tumejifunza kuwafunza watoto, waongoze Baba waweze kukulishia jina lako. Jina lako litukuzwe, ufalme wako uje katika maisha yetu. Naomba katika jina la Yesu. Amen.
Amen. Asante walimu, asante. Mungu awabariki. Mtazamaji pia tunakushukuru kwa kuwa nasi. Tutaonana asubuhi na usiende mbali, kuna vipindi vingine ambavyo bado vitakuja kwako kupitia katika runinga hii yetu ya Hope Channel Kenya. Mungu akubariki.
Amina.